Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya mazingira, Wakenya wamejitokeza kupanda miti ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi katika kaunti ya West Pokot wamejitokeza kupanda miti katika msitu wa Kamatira huku wakikashifu vitendo vya ukataji wa miti, wakiahidi kupanda zaidi ya miti milioni 2 katika muda wa miaka 5 ijayo.
Great day for me today to be here, to just be together with the villagers and feel good again. But when I came here, I felt very bad because a long time ago, when I used to pass here from Kapchila to go to Chepareria, we would encounter some species that would even sometimes scare us. We would walk two or four or six as we move. Today, it is a day for me to join again my community for rehabilitation of Kamatira Forest. With Kenya Forest Service, I will work with the county government, I will work with the community in particular. All of us are able to hold hands and say never again will we be able to destroy trees in this Kamatira Forest.
Nao maafisa wa usalama walijitokeza kusaidia katika upanzi huo huku wakitoa wito kwa wananchi kuzingatia kuimarisha utunzi wa mazingira.
Na tunakusanyika ili kutoa maelezo na kutoa mafundisho kwa wananchi na kila mmoja duniani ya kwamba dunia ni kwetu, na dunia hii hatuna kwingine kama wanadamu mahali ambapo tunaweza kwenda kuishi, na kwa hivyo tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba tunatunza na kuchunga ili tuweze kupata manufaa kwetu sisi kama wananchi, manufaa sisi kama Wakenya na manufaa kama sisi wote wananchi wa ulimwengu mzima. Na katika sherehe hii tunafanya kupanda miti because hiyo ndio nguo ya dunia hii.
Haya yanajia wakati ambapo serikali ya kitaifa ikiongozwa na Rais William Ruto imekuwa katika mstari wa mbele kwa kuwahamasisha wananchi kupanda miti kwa wingi. Kulingana na rai ya Rais Ruto, Wakenya wana jukumu la kulinda mazingira na kupanda miti takriban bilioni 15 kufikia mwaka wa 2030. Aidha, serikali imeahidi kushirikiana na mashirika tofauti ili kutunza mazingira.
It is time for civilization to reconfigure its most fundamental values and principles in our time. It is time for humanity to step up and live up to its most basic mandate, and that is to protect life on Earth, the integrity of our planet's vital systems, and make the world more, not less.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.